Kwenye peji mbalimbali nchini Nigeria jana ilizuka listi inayoonyesha nyimbo ambazo zimedaiwa kwamba Diamond Platnumz amezikopi, yani amesample baadhi ya vitu kwenye hizo nyimbo kiasi cha kufanya hizo nyimbo kama zinashabiana fulani hivi, kama zinafanana, na watu wengine kusema Diamond anaupenda mziki wa Nigeria kufikia kiasi hicho cha kukopi. Basi ikaja Bongo jana trending story kwenye mitandao ya kijamii ikawa ni Diamond amekopi, Diamond amechukua nyimbo na hivi na vile. Alikiba akaja akaandika, tunadhalilisha muziki wa Tanzania na kufanya plagiarism 100%. Umizeni vichwa vijana, sampling is okay but plagiarism no. Aliandika hivyo Alikiba kwenye peji yake ya Twitter. Sasa leo nikiwa napitia kusoma baadhi ya posti kwenye mitandao ya kijamii, nikaingia kwenye posti moja ya Jux ambayo alikuwa anaelezea mafanikio ya ngoma yake yeye na Diamond ya Enjoy. Akati ameposti hiyo, basi Diamond akaja akacomment hivi: niko angani to Toronto, Canada. Nasikia huko duniani kila nyumba, club, chochoro na kona yote ya mitandao gumzo ni Enjoy. Hayo mengine niachie mie. Ukisikia mtoto anapiga kelele ujue bakora imemuingia. Maana wakifanya wengine utasikia magenius wana akili wamesample. Tukifanya sie tumekopi. Wangekuwa waumiza vichwa kweli wangeimba Mangaka, Lizombe au Lingunjumu. Ngoma na miziki ya kwetu. Mbona wameenda kudandia mapiano tena za kuandikiwa nyenyenye nyenyenye fyu fyu fyu. Kaandika hivyo Diamond Platnumz, ka comment hivyo Diamond Platnumz kwenye peji ya Jux akiwa anaelezea kuhusiana na ngoma yao, mafanikio aliyopata. Vita, naweza nikasema vita ni kubwa, vita ni kali mura. Mimi naitwa Pasco Mwakioma, hii ni AyoTV ENT.